Mitihani Tanzania limefuta matokeo ya watahiniwa wa mitihani wa darasa la saba mwaka 2024 kwa wanafunzi waliobainika kufanya udanganyifu pamoja na kuandika lugha za matusi katika mitihani yao. Hii ni ripoti ikisomwa studio.
Taarifa hiyo imetolewa na Katibu Mtendaji wa Baraza la Mitihani Dr. Saidi Mohamed wakati anaongea na waandishi wa habari kuhusu matokeo ya mitihani hiyo.
Baraza limefuta matokeo yote ya watahiniwa 45 sawa na asilimia 0.003 ya watahiniwa waliofanya mtihani huu ambao walibainika kufanya udanganyifu katika mtihani. Aidha, baraza limefuta matokeo yote ya watahiniwa 16 walioandika lugha ya matusi katika karatasi zao walizojibia mtihani. Matokeo hayo yamefutwa kwa mujibu wa kifungu cha 5 kifungu kidogo cha pili I na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura namba 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za mitihani za mwaka 2016.
Aidha, Dr. Mohamed anasema ufaulu wa watahiniwa umeongezeka kwa asilimia 0.29.
Ufaulu wa jumla umepanda kwa asilimia 0.29 na kufikia asilimia 80.87 kutoka 80.58 uliokuwa ufaulu wa mwaka jana 2023. Hivyo watahiniwa 974,229 wamefaulu kwa kupata madaraja ya A, B na C. Aidha, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu katika masomo yote sita yaliyotahiniwa umeendelea kuimarika. Pamoja na ufaulu wa jumla kupanda, ubora wa ufaulu nao umeimarika kwa asilimia 9 na kufikia asilimia 36 mwaka 2024 kutoka asilimia 27 ya mwaka 2023.
Kuhusu somo lililofanya vizuri, Kiswahili kimeonekana kufanya vizuri zaidi ukilinganisha na masomo mengine.
Ufaulu wa somo la Kiswahili umeendelea kuwa mzuri, kwani watahiniwa wamefaulu kwa asilimia 87, ambapo zaidi ya nusu, asilimia 54, wamepata grade A na B. Ufaulu wa somo la English Language umeendelea kuimarika kwa mwaka wa pili mfululizo, kwani mwaka 2024 ufaulu umefikia asilimia 43, ikiwa ni ongezeko la asilimia 9 kutoka asilimia 34 ya mwaka 2023.
Ufaulu wa watahiniwa wa darasa la saba umeongezeka kwa asilimia 0.29 ukilinganisha na mwaka uliopita, huku ufaulu wa jumla wa wasichana na wavulana, wa wasichana ukiwa umeshuka ukilinganisha na wa wavulana. Nikiripoti kutoka Baraza la Mitihani la Taifa hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.
Naam, asante sana Mariam.